Kilichotokea kimeaffect vipi kazi yako, lakini pia wewe umekipokeaje? Na je, ni kweli unahusika kwenye hiyo connection?
Kutokana na maswali mengi sana kuhusiana na video ambayo inasemekana ni connection ya kwake Aslay na mwanadada huyo hapo ambaye anajulikana kama Lilian Lema, ameenda viral sana katika wiki hizi mbili. Sasa yeye mwenyewe amekana na kusema kwamba ile video ya kwake na Aslay sio ya kwake, na amesema hayo akiwa amefanya mahojiano na chombo kimoja cha online.
Kwanza nianze kukana, sihusiki, sijawahi kukutana na Aslay na simfahamu personally. Hiko cha kwanza.
Mimi sio mtoto wa 2000, cha kwanza, mwezi Agasti mwaka huu natimiza miaka 31, amesema Lilian. Video iliyovuja connection sio yangu, ni watu tu wananifananisha, sijawahi kuwa na uhusiano wowote na msanii Aslay, simjui wala sijawahi kukutana naye, amefunguka Lilian akiwa katika mahojiano hayo.
Cha pili, kimeaffect in some ways. Kwangu mimi haijani affect personally, ila labda watu wanaonizunguka they were a bit shocked sababu wanajua nafahamika, so they thought, some of them, so wale ambao wako karibu zangu sana.
Kwa wewe ambaye humfahamu vizuri Lilian, tunakusogezea karibu kwanza akaunti yake hii hapa ya Instagram ambayo unaweza kwenda kule ukaifuatilia na ukaona kazi ambazo anazifanya. Anajitambulisha kwa jina katika mitandao ya kijamii ambalo wengi hawalifahamu jina lake la Lilian Lema. Yeye anajiita kama digital creators ama content creators digital. Ni mjasiriamali lakini pia ni brand influencer, lakini pia ni mwanzilishi wa MHI Tanzania. Nikuachie hii sauti halafu tupe maoni yako.
They thought maybe naweza nikawa nahusika kwenye hiyo kitu, lakini sihusiki kwa namna yoyote.